Umalize nasi na utufundishe, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Haya, waimbaji tafadhali, waimbaji tafadhali. Basi Bwana tufundishe asubuhi ya leo, Bwana wewe ni Mungu mtakatifu. Tunashukuru Bwana unasikia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Na tukae. Walio nje pia wanasikia na kukaribisha kusikia pamoja nami katika maandiko yalivyoandikwa na Isaya 43, na nitasoma. Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru ee Yakobo, yeye aliyekuumba ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitao katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitagharisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Asubuhi ya leo Bwana anasema nasi hivi: usiogope, ee uliye wangu. Anapotamka Israeli anamaanisha ee uliye wangu, usiogope. Lakini sasa asema Bwana aliyekuhukuru. Maana ya kukuhukuru, aliyekuchagua, aliyekuchukua, aliyekutambua kwamba wewe ni wake, anasema hivi: usiogope. Maana ya kukwambia usiogope ni kwa sababu anajua katika maisha kuna kuogopa, kuna uoga katika maisha. Na mtu anapokuambia usiogope, anasimama kukutia moyo, anasimama kukusaidia, kukushauri na kukupatia tumaini la kesho. Usiogope. Kilichoko sasa katika maisha ambacho mwanadamu ametiwa na mwovu shetani ni kuogopa. Tunaogopa nini? Tunaogopa kufa. Ndio maana kutoka tulipoambiwa usikanyage msikitini kwenda kuomba, usikanyage kanisani, usikanyage mahali kuna ibada, umeshindwa kwa sababu ya kuogopa. Nimetangulia kusema tuliambiwa mahali watu wasikutane wengi, lakini wewe peke yako kutoingia kanisani kumesababishwa na nini? Kutoingia mahali pa kuabudu umekanywa na nani? Umekanywa na uoga, umekanywa na uoga wa kifo. Usiogope, ee Israeli, wewe niliyekuchagua, ee uliye wangu niliyekuchagua, usiogope, asema Bwana. Bwana Mungu huyu ana uhuru wa kuambia, maana ana suluhisho, ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukushukisha. Ndio maana Ni nini kinakufanya uogope? Amekuita kwa jina lako, anakujua wewe ni wake. Yeye aliyekuumba anasema usiogope. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika misukosuko, mateso, vifo, shida, njaa, ndio maana maanisha maji mengi. Hata kama ingekuwa ni maji mengi ya kawaida, hata kama ingekuwa ni mito na bahari, amesema atakupitisha yeye aliyekuumba. Uendapo katikati ya moto, unapoenda katikati ya moto, unapopitia shida, unapofikia kuchomeka, aliyekuumba amehakikisha hatakuacha. Aliyekuumba amehakikisha hatakuacha uteseke. Upitapo katika moto, wala miale ya moto haitakugusa. Upitapo katika matatizo, upitapo katika shida, upitapo katika misukosuko, upitapo katika hatari iwayo yote, hatari izidio moto, yeye aliyekuumba hatakuacha, asema Bwana. Nani huyu aliyekuhakikishia utaishi milele? Ni nani huyu amekuhakikishia hakuna siku utakufa? Ni nani huyu aliyekutia uoga kiasi cha kwamba hautembei barabarani? Ni nani huyu aliyekutia uoga kiasi cha kwamba hautafuti Mungu tena, wajitafutia wewe peke yako? Naye aliyekuumba anakuambia hivi, upitapo katika miale ya moto, hata kuacha uungue, wala nguo zako hazitanuka moto. Mstari wa 3 anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Mimi ni Bwana Mungu wako, Mwokozi wako, nimekukomboa mimi. Maisha unayoishi mpendwa, si maisha yako. Kunaye mtu aliyejishughulisha nayo. Mali ulizo nazo si mali zako. Kunaye yule mmoja aliyekufa msalabani akaleta ukombozi. Hata afya ulionayo si afya yako. Kunaye yule mmoja aliyekulinda akakupatia hiyo afya. Safari unazofanya si zako. Kunaye yule aliyekulinda anayesema nitakulinda, nitakukomboa mimi Mungu wako. Wapendwa mnaonisikiliza mahali popote mlipo, kunaye Mungu mwaminifu. Yuko Mungu anayesema usiogope, na hata kama utakufa, utakufa ndani ya Kristo. Mimi nikulindaye, asema Bwana. Nataka kukutia moyo asubuhi ya leo, nikushauri na kukuambia kwamba ni kazi za mwovu shetani za kukutenga sana na Mungu. Umetengwa na Mungu kupitia uoga, umetengwa na Mungu kupitia manong'onezi. Lakini angalia nikwambie, Mungu wako aliyekuumba hatakuacha. Yeye aliye mkuu sana hatakuacha hata siku moja. Nataka ukumbuke jambo hili. Maisha unayoishi si maisha yako. Wewe ni wa leo tu. Kila siku Ndugu, kuna magonjwa mengine hatari zaidi, lakini Bwana ametuepusha na hayo yote. Kushinda ugonjwa huu ni kuomba, kunyenyekea, kutafuta uso wa Bwana na kufuata tunapoongozwa na serikali yetu. Na kutakia siku ya leo kujua ya kwamba Mungu hatakuacha hata siku moja. Ndugu zako wanaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha, mashemeji wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hatakuacha hata siku moja. Mathayo 13 mstari wa 36 unasema hivi: kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani wa wanafunzi wake, wamekwenda wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na wale magugu ni wana wa yule mwovu. Kumbe kuna magugu na kumbe kuna mbegu njema. Wakati huu wa kutengana, Mungu atatafuta mbegu njema na atatafuta magugu. Je, utakutwa katika fungu la magugu ama utakutwa fungu la mbegu njema? Utakuta fungu la magugu ambayo ndiyo Bwana Mungu ataanza kuchoma kwanza, na ndipo aweke mbegu njema, ama utabaki kwa mbegu njema hata mwisho. Na kuomba mpendwa, mahali ulipo, unayesikia sauti yangu, ukiwa kwa nyumba yako, chagua uwe mbegu njema. Sitaki kukuchokesha na maneno mengi ya siku ya leo. Nataka kukuomba kwa neema ya Mwenyezi Mungu ushirikiane nami katika kumtafuta Mungu madamu anapatikana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, najua nimeongea na roho ambayo ulikuwa unataka isikie neno hili, nami nina furaha moyoni mwangu kwa sababu Bwana umenena na mtu, maana umetuhakikishia tusiogope, wewe uliyetuumba. Lakini hofu ya mwovu shetani na mpinga Kristo anakuja katika maisha yetu na kutuambia hakuna nafasi ya kwenda kukutafuta na kukuomba. Nami naja kinyume cha sauti ya ibilisi shetani, ninakemea na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya ujasiri ndani ya watu wako, naachilia roho ya ujasiri kwa makabila yote, naachilia roho ya ujasiri, maana wawili ama watatu wanapokusanyika, Mungu upo pamoja nao. Sikiza sala hizi, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pate wimbo.